Rubaba TV.
Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa mwenezi wake Makonda kuelezea kwamba sisi na kole ilitolewa na Mbowe, lakini pia kitu ambacho wamependekeza mojawapo ni mdahalo. Kama wewe nani mdau na mwanaharakati unazungumziaje hiyo kauli?
Ni kauli ya kijinga. Huwezi ukasema unataka mdahalo kwenye swala sensitive kama hili. Uchaguzi mwezi wa 9. Wamekuwa wakizunguka na vikosi kazi huko na mambo ya ovyo ovyo siku zote, walikuwa kimya. Haya mambo sio mapya, tulikuwa tunawaambia. Ila ni kwa sababu walifikiri kwamba Chadema wataamini katika ule ulaghai wao na kuendelea kulala, kwa sababu ile ilikuwa inawapa comfort zone ya kufanya kila aina ya ujinga ndani ya taifa letu. Ukweli ni kwamba kauli iliyotolewa na Makonda ni kauli ya kitoto. Uwezo ukaanza saizi kuanza kujibishana Nile is Egypt, Egypt is Nile, education is better than money. Unajadiliana nini wakati kuna rasimu ya Warioba ilishaeleza kila kitu? Kuna katiba pendekezo. Unataka ubishane na nini? Hizi ni kazi za kitaalamu. Unabishana na Makonda, anafahamu hata kuandika katiba ya Makonda? Unataka ukaanza kujibishana na Makonda, Makonda yeye anahusika na uandishi wa sheria. Kuna sheria yoyote? Mdahalo unaotakiwa kufanyika kwa sasa ni kuundwa kwa bunge kwa ajili ya kwenda kwenye referendum. Walete referendum ndio tukabishane kule ili kupiga kura, kwa sababu ndio hatua iliyobaki. Tutengeneze, kuharmonize zile sheria, tuushe sheria, tuunganishe katiba ile ya Warioba pamoja na ile katiba pendekezo, tuangalie ni maeneo gani tunaweza tukayafanya kwa pamoja na kwa hali ya haraka. Kama ni mdahalo, twende kwenye referendum, watu wanaounga mkono na wanaokataa tupige kura. Sio kuanza kukaa kwenda kwenye kumbi za baa na hoteli za hizi kwenda money is education is better than money for what? Tuache mchezo na maisha ya Watanzania. We are not doing a rehearsal, ni changamoto ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, Makonda nimwambie ana nafasi ya kumshauri mwenyekiti wake. Hatutaki usanii. Wala sisi sio wajinga hivyo wanavyofikiri. Kwa sababu wao wanajiamini. Unajua kuna kagenge ka watu wachache kanafikiri kana own uwezo wa kufikiri wa Watanzania. Ndio maana unakuta hoja kama hizo za si twende kwenye mdahalo, twende kwenye mdahalo wa kufanya nini? Huo mdahalo utaleta nini? Chini ya sheria gani huo mdahalo utatuongoza? Na kwa nini useme ya Chadema unawakona azifu ili swala ni la Chadema? Chadema wameshow the lead kwa sababu ndio chama kikubwa cha upinzani nchi hii. Kwa hiyo they've just shown the lead. Yale ni matatizo ya Watanzania. Kama CCM inataka mdahalo, iseme mdahalo na Watanzania, na namna pekee ya kufanya mdahalo na wapiga kura ni kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba watu wampuuze, wala wasitilie mkazo hizo propaganda za midahalo. Kama wameshindwa kuheshimu vikosi kazi walivyoshika, kama wameshindwa kuheshimu rasimu ya Warioba, huo mdahalo watauheshimu kuanzia lini? It's another wastage of time. We don't have time to waste. Hatuna muda wa kupoteza. Watanzania, kataeni, puuzeni, tusimame pamoja tarehe 24. Tutoke tukafanye maandamano ya amani kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Sawa, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hizi vuguvugu zina maana gani kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Msimamo wangu ni mmoja, hatuwezi kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sheria na kwa utaratibu huu uliopo. Hakuna uchaguzi tutakaoruhusu kama wananchi.
Wananchi mnataka nini hapo kwenye?
Tunataka kwanza tubadili sheria. Ukora wa mwaka 2019 hatuukubali. Kwa hiyo mimi sizungumzii uchaguzi kwa sasa, nazungumzia mabadiliko ya katiba. Na yatakuja watake wasitake, kwa sababu nchi sio yao na tumechoka. Yeah.
Najua mmekuwa mara nyingi mkiongea kila swala wanasikiza maoni yenu. Nadhani wapi kuna
Hawajawahi kusikiliza maoni, ni matapeli. Waonyeshe ni oni gani walioliingiza. Kwani sisi hao watu ni laghai. Kama mimi niliwahi kukuonyesha iga, nikikwambia iga ni haramu, mtu yuko Ikulu anadanganya kwamba wamefanyia marekebisho iga. Ujasiri wa kudanganya akiwa Ikulu, wewe unafikiri, na anawaambia kabisa kwamba nimerekebisha wakati hajarekebisha kitu chochote. Wewe unafikiri huyo mtu ni mtu wa kawaida? Huyo ni mtu ambaye amebobea katika ulaghai. Kwa hiyo mimi nachowaambia, tuache kuwa na hofu, tuache kuwa na matamanio. Saa hizi twende kwenye kazi moja ya tarehe 24. Tuache mambo ya kufikiri uchaguzi, tuache mambo ya kufikiri vyeo, tuache mambo ya kufikiri majimbo, tuache mambo ya kufikiri nini, tufikiri kuhusu taifa hili. Ni bora tusifanye uchaguzi, lakini taifa lirudi mikononi mwa Watanganyika. Taifa lirudi kwenye mikono ya Watanzania. Watanzania wawe na power sasa ya kuamua mambo yanayowahusu.
Kuingia kwenye uchaguzi wa sasa ni sawasawa na kukonyeza gizani. Utakonyeza mpaka macho ya vimbe, lakini hakuna atakaye kuona.
Sawa. Kwa haya maandamano nadhani kwamba yatapunguza, hatachochea labda uvunjifu wa amani.
Uvunjifu wa amani utatokea wapi? Sisi tumesema maandamano ya amani. Uvunjifu wa amani utatokea wapi? Yaani maandamano ya amani. Na maandamano is one form of expression. Kwa hiyo tuondoe shaka. Hiyo mentality ya kwamba zitatokeza vurugu, hapana. Huyo atakayeleta vurugu wote watamuona ni nani. Lakini sio maandamano ya vurugu, ni maandamano ya amani. Mimi nimemsikia vizuri Mbowe toka mwanzo mpaka mwisho. Hakuna sehemu alipoalika vurugu, amealika maandamano ya amani na wote tutakwenda. Mimi mwenyewe ni mpinzani kabisa wa vurugu. Siamini katika vurugu, siamini katika vita, siamini katika umwagaji damu, ila naamini katika misimamo iliyo thabiti kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, hususan Watanganyika ambao tumesahaulika na rasilimali zetu zinauzwa na kupewa wageni. Ardhi yetu inatwaliwa na kupewa wageni. Misitu ya Tanganyika inatwaliwa na kupewa wageni. Tuone maandamano hayo ni yetu, sio ya Chadema. Tukawaunge mkono.
Sawa, swala la mwisho nataka kujua tu kwamba katika mapendekezo ambayo yamependekezwa kwenye hiyo miswada, wewe kwa tamani kitu gani kiboreshe kwenye hiyo miswada?
Mambo tuliyoyataja ni hayo. Matokeo ya rais yapingwe mahakamani. Kuwe na tume huru kuanzia uteuzi na ujumuishaji wa wajumbe wa tume. Tume iwe na waajiriwa wake mpaka huku chini. Idadi ya wabunge ipunguzwe. Ndio maana tunasema tunataka lazima tujadili kikatiba, huwezi kwenda kwa mfano lazima tutibu hichi tulichokiona sasa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tuyazungumza na yote haya huwezi kuya